Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Gaucho kwa jina ambalo najulikana sana, ila jina langu kamili naitwa Hassani Saidi. Mimi ni mkazi wa Airport.
Na okay. Ehe. Bwana Saidi au Gaucho, unaweza kutuambia changamoto gani ambazo umeweza kukutana nazo labda katika maisha yako au katika harakati zako za kutafuta maisha?
Changamoto niliyokutana nayo ni changamoto ndogo lakini kubwa kidogo. Lakini inahusiana na mambo ya mpira haya. Kuna issue, yani kuna jamaa tu yani mtu aliyotupeleka sehemu hiyo alitutafutia riziki. Ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania, mwigizaji. Tutoka hapa watu kama wanne hivi, alinipigia simu akanitumia pesa. Baada ya kunitumia pesa pale nikaita washikaji, nikachagua washikaji zangu wanne, watatu, mimi wanne. Baada pale tukaenda sehemu tukapiga picha. Piga picha pale, hela ikawa itimii sasa kutuma kwa katika njia ya system ya mtandao yani. Baada pale kwa njia ya email. Kwa baada pale bwana akatutumia tena hela nyingine. Baada kutumia hiyo hela tukatuma zile picha kula, wakazipokea wakazisafisha vizuri. Kwa sasa wananchi wa Bukoba wakawa wanatusubiria kwa hamu. Kwanza yani chachu kubwa ilikuwa ni mimi kwa sababu nilikuwa kidogo hizi dread zilikuwa hizi fupi. Yani na nilikuwa na muonekano fulani hivi wa kimpira, niko watu walikuwa wananisubiria kwa hamu sana. Niko baada pale jamaa tumekaa kama wiki nimsumbua sumbua, vipi hiyo issue, vipi hiyo issue. Kweli ikatiki ile issue, akatuita pale, bwana sainini hapa, hela akatugia kila mtu 500,000. Lakini katika hiyo 500,000 bwana tulienda mimi na mshikaji wangu tu ambao katika wanne wawili walibaki home, si baadaye ndo tukawatafuta kwa kila mtu tukampa hela yake. Baada ya pale akatupigia simu huyo bosi, bwana vipi mshakata tiketi? Akamwambia bwana tiketi bado. Akamwambia bwana huyo mtu ambaye siwezi kumtaja ndo akatumiwa pesa akatukatia tiketi, akatugia na hela kula, tukapanda gari mpaka Bukoba. Tumefika Muleba pale sasa ilikuwa mida ya siku ya pili yake, kwa sababu gari zilikuwa zinalala njiani. Kwa baada ya kufika pale Muleba tukakaa kama masaa mawili hivi, yani simu za wale hazipatikani na huyu bosi huyu alotusafirisha naye hapatikani. Ikawa ni changamoto kidogo. Baadaye ndo wakaja kupatikana, wakatufuata, akatumwa mtu akaja akatuchukua na gari. Sehemu tulikuwa tumeenda hiyo sehemu hapo Bukoba ni sehemu inaitwa Kagoma kwa kina Mpoki mwigizaji.
Au Mpoki mwigizaji?
Ndo kwao maeneo hayo sasa Kagoma. Pamechangamka kinoma. Fika kule tukapokelewa vizuri yani. Baada pale tukalala pumzika pale, kesho yake tuka join mazoezi na washikaji zangu, bwana twendeni tuamshe huko, sio pa kukaa, tumekuja kufanya kazi. Tukaingia mazoezini. Kwenda mazoezini tumepiga mazoezi fresh, tumerudi. Yaani kwanza si ile morali ya kwenda si mazoezini, uwanjani tu. Yaani unakuta kundi la watu. Yaani wanatushangaa nini. Unajua mtu kutoka mjini. Yaani watu kibao nakwambia wamejaa uwanjani, yaani kama kuna mechi kumbe mazoezi tu. Tumaliza pale. Kesho yake yani hiyo jioni imefika, tukaenda kwenye kuangalia mechi za utangulizi zile. Baada ya kuangalia zile mechi, yaani uwanja ule sasa watu wakaangalia mpira, wanatuangalia sisi tu.
Eh bwana.
Sababu kila mtu ana swaga yake alivyoweka, alivyojiweka yeye kimuonekano.
Alafu na mademo vipi? Mademo hawasumbui sumbui labda.
Da, mademu ndio usipime. Yaani wanawake yani kibao yani mtu anakufuata. Mimi mpaka kuna demu alikuwa anaitwa Pepe. Yaani ni mpiga debe yani. Yaani mimi nilikuwa sijai kula senene. Naletwa senene, naona wadudu kumbe kuja kumuonja yule senene.
Eh bwana.
Hatari. Kwa baada hapo bwana uwanjani pale mechi imeisha. Kama siku mbili mbele game yetu ndio ya kwanza inafuatia yani. Hapo ndo ligi inaanza sasa. Saa 7 nakwambia watu wanaahidi tu kwenye magrupu. Bwana goli la kwanza mimi nanunua, bosi kanunua goli laki laki unajua. Sasa mimi ndo
Ah, yani manake atakayeshinda
yani sasa hizo timu hizo zinazokutana pale kuna timu mbili. Hiyo Kagoma na timu nyingine pale pale Kagoma kwa mbele. Yaani wana upinzani kama Simba na Yanga. Tufika uwanjani da. Mimi nikamwambia wanangu, wanangu sikilizeni. Hii game nyepesi, afu hii game sisi tunashinda. Umeona kwanza kipa mwenyewe hana glove. Yaani kaka kilokoloko tu. Kweli bwana mpira unaanza, yule kipa akasogea kama hatua tano, sasa mimi sina nguvu. Ule mpira Niliupiga kweli yani ukajaa mguuni katikati ya uwanja. Kipa kila akirudi nyuma kamba. Watu wanatambiana tu. Yaani kila goli laki. Kweli tukishinda, tulishinda goli 4, 4-1. Mimi nilifunga goli 2 na rafiki yangu naye pia akafunga goli 2 pale. Na kila mchezaji pale. Yaani kwa michango ya nani yale mashabiki wa kwenye group, yani kundi, yani group la boss, kila mtu pale alikuwa anatoa hela. Kwa ikapatikana hela kama milioni 1 hivi, kwa wachezaji tukagawana wote nje na ile nyingine. Na pale tumeenda achana nayo baada pa
Zile laki mbili mbili ile ile ulichukua laki mbili yako kama laki mbili.
ka mfukoni. Nikaja nikachukua tena 200,000 nyuma.
Na maana tayari iko papasi hujampooza.
Hiyo kupoza si ndio ile kule, yani si ndio tunajuana ni kwamba mimi nishapewa 200,000, nikachukua 50,000, jamani nikachukua 50,000.
Ndio.
Kwa hiyo ikagawanywa kwa wachezaji wote yani.
Ndio.
Kwa laki hiyo. Bwana, hii hapa hii jasho langu mimi nilofunga goli, mimi natoa 50 yani kama washikaji. Baada ya pale game ikaisha hivyo, tukaendelea, tumekaa kama siku tatu na mechi nyingine tukashinda. Lakini unajua ile ligi haikuisha. Sababu tulikutana ile finali, sasa kuna tumeingia kambini, sasa tulipelekwa yani hiyo sehemu kama nenda mjini kuna sehemu unakunja kushoto kuna Katerero. Yani hiyo sehemu na wameandika Katerero. Ndio huko tumeenda kuwekwa kwenye hoteli moja hivi. Baada ya pale jamaa hapo ndo tumeweka yani hapo finali. Kwa hiyo katikati ya wiki tumeambiwa tunaenda kukaa siku 7. Dogo mmoja naye yule ambaye tumeenda naye akaleta miausho, dogo janja, tunajua sana mpira, anaitwa Isco. Yuko Afrika Leoni hapo da. Kwa baada ya pale dogo akajifanya wao mamangu sijui kadondoka chooni kafariki, kumbe muongo tu. Kamisima maisha nyumbani, maisha kule hayawezi. Akarudi nikataka bwana hatuwezi kutafuta mtu mwingine aje akave namba nani anayefanana nayo, nikamwambia yupo. Mshikaji wangu anaitwa Mabe, nikaa Kinondoni, nikatumia nauli kweli kaja. Kuja pale finali ka mpira umeanza fresh. Yaani mpira dakika 10 nyingi. Ilikachezewa faulo pale, baada ya kuchezwa faulo ikapatikana penalti, mwenyewe nikapiga. Tukaongoza goli 1. Sasa mpira umeenda umeenda. Sasa ni unajua mimi na speed, sasa nimemchukua mtu pembeni huko. Kama napiga hivi, jamaa akapitiliza, nikapiga kosi kamba. Mpira ulishia hapo hapo. Kwa sababu wale mashabiki wetu sasa wanaenda kushangilia, sasa sio ushangiliaji ule, umeenda upande wa pili sasa na wanatambiana burugu.
Wakawa
Mpira hujaisha wala nini pale, mpira ukastopishwa, refa mmoja akakimbia. Baada ya pale sisi tukaanza kula starehe tu, good time. Unaona bosi akatuambia bwana, kwa siku ambazo mmekaa mimi nitafanyaje? Nitawapa kila mtu milioni ngapi? Moja moja.
Yes, bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapoclick kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.